Na kila siku za Jumamosi ni saa 1 kamili hadi saa 3 usiku hapa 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 Boresha Radio, pamoja na ndugu yako hapa mimi mwenyewe Jose Piano, Jose Piano, Jose ni Samba. Nipo hapa kila siku nakuletea stories za wanamuziki wa dance, stories za muziki wa dance, wapi dance ilianzia, dance inapofikia na dance inakoelekea. Shida zote, mafanikio yote, yani kila aina yote ambayo muziki wa dance tumefikia, yote utaipata mahali hapa. Ni sehemu moja tu, Boresha Radio. Na tunamshukuru sana boss wetu ambaye anaitwa Musa Sango, ambaye pia ameamua muziki wa dance urudi kwenye media, maana ni kama ulipotea vile, watu tena walikuwa hawapatie wanamuziki wa dance airtime kwenye radio, lakini leo ameamua kusema no, ni lazima dance irudi, lazima dance irejee kwenye ubora wake, na imerejea kweli kweli. Tunaona ni tunamshukuru Mungu kabisa ambaye amefanya boss wetu hapa Musa Sango kuleta na muziki wa dance. Chancel, hapa tuna boss wetu hapa.
Yes.
Unajua dance na rumba au seben, muziki wetu wa dance ni kama vile Tanzania ulipotea. Yaani ilikuwa tena usikiki, ilikuwa ni bongo flava tu, lakini boss wetu akaona no, ni lazima muziki wa dance urudi kwenye ubora wake. Na namna ya kurudisha ni kutafuta wanamuziki wa dance, wape tena nafasi ya kuonekana kwenye TV na kwenye media, ili watangaze na watangaze kazi zao. Kukiwa na show wanatangaza ratiba mwanzo mwisho ya show ili watu nyumbani wasikie. Na ni jambo kweli la kumshukuru Mungu kuona ametuletea kabisa mtu ambaye ameamua kuja kufufua tena muziki huu. Naomba mpe maneno mawili. Najua sasa hivi yupo nyumbani anakusikia vizuri tu na anasikia mpiga solo maarufu ambaye anaitwa Chancel Mwana na Nzambe, mtume na nabii wa wanamuziki wote duniani. Hebu mwambie maneno mawili tu naye ya faraja ya kuona, maana ni yeye asingelitaka kuruhusu muziki wa dansi huo hapa leo, hata pengine tusingelikualika uje hapa.
Ndio.
Hebu mpe maua yake tu maneno mawili. Anaitwa Musa Sango.
Kwanza nimpongeze mzee wa mjini Musa Sango, mtu mwenye maono.
Yeah. Yeah.
Ndio wale watu tulikuwa tunawatafuta hawa.
Mwambie hapo, maana pale anakuona pale.
Mzee wa mjini Musa Sango, mesalitasio ya vu na kusalimu sana kamanda. Ndio wanajeshi hawa tulikuwa tunatafuta.
Yeah.
Nampongeza sana. Kwanza ningemshauri kituo kikubwa kama hiki, naye angefanya kwanza bendi yake ambayo inaitwa Boresha Radio Sound Band, ili watu waangalie mifano, kwa sababu ikishakuwa hivyo kama kwenye redio hivi tunakuwa na timu yetu nzuri tu ambayo inasimamiwa sasa na Musa Sango, mzee wa mjini, tajiri mwenyewe mwenye moyo.
Yeah. Yeah.
Unajua pia kutoa ni moyo. Akatuchukua vijana sijui wanne watatu, tukaweka bendi kwanza ya Boresha Radio, ili pia unajua watu wanaangalia mambo ambao wale ambao wako wanawashauri wanayafanya.
Yes.
Labda bosi anaweza akafanya kitu kama hicho, tukawa na timu ya hivyo, watu wakaelewa mambo yanaenda 1 2 3.
Yes. Na hapo tu ni sikukata kauli. Hiyo ni wazo lake.
Ndio.
Na kila siku akiongea nakwambia ni lazima tufanye muziki wa live.
Ndio.
Unasikia? Kwa hiyo hii kabisa ipo kwenye mawazo yake. Ukimwambia hapo ni kama vile mwenye unamtonesha kidonda anajua
Ndio kwa maana tunajiita manabii wa muziki, na maana tunaongoza kimwili na kiroho. Ndio ile mzee wa mjini akafuata, sisi tuna utayari kabisa, maana tuna ujuzi mkubwa.
Yeah.
Tukaungana pamoja na mzee wa mjini Musa Sango, tukafanya jambo ili watu waelewe nini kiko ndani yetu zaidi.
Yeah.
Sababu mkiona kipindi chenu cha redio na kama kwenye TV hivyo, naelewa watu wataelewa nini kitu kiko ndani yenu. Ndio kwa maana mzee wa mjini tajiri ndani ya nyumba, tunaanza na bendi hapa, na sisi wenyewe ni wadau wa kwanza ambao tutakuunga mkono kwa kufanya hiyo kazi ya
Tajiri kama tajiri. Mzee anayejua yote.
mzee wa mjini.
Mzee wa mjini, mzee wa maokoto. Ukimuona maokoto ni hapo hapo, yani hakuna kufa njaa.
Ya.
Baba la baba. Haya,